Allah umma huu kaupa kazi kama vile mitume. Mwenyezi Mungu umma huu kaujalia kwanza ni manaibu wa mtume wao wote. Pili kaujalia ni makhalifa wa Allah katika ardhi hii. Tatu kawajalia kwamba wao ni mab'uthu min indillah, wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nne amewajalia ni warithi wa kitabu. Ndugu zangu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuiendeleza hii dini, yeye alianza kufanya da'wa baada ya kukamilisha miaka 40. Mwenyezi Mungu alimtumia wahi wa kwanza wa Iqra, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam nubi abi Iqra wa ursila bil mudaththir. Mtume amepewa utume kwa ile suratu Iqra aya 5 zile. Halafu wa ursila bil mudaththir, akatumwa afanye kazi ya utume kwa suratul Mudaththir aya 7. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza da'wa. Alianza nyumbani kwake, mtu wa kwanza kusilimu Bi Khadija, akamtafuta rafiki yake Abubakar naye akasilimu. Baada ya hapo dawa ikawa inaendelea. Kila baada ya watu kusilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua chuo kwa Arkam bin Abi Arkam, kwa sababu Al-Kaaba wakati huo imeshikiliwa na washirikina, hana nafasi nayo. Akaanza kufanya taalimu kwa Arkam bin Abi Arkam. Huko nje kila anayesilimu anafanya juhudi ya kuwasilimisha wengine, na huku baada ya kushasilimu wale waliosilimu Mtume anawalea katika nyumba ya Arkam bin Abi Arkam, anawafanyisha taalimu. Na taalimu hii ilikuwa ni sura za Makka, sura ambazo zimebeba ujumbe wa mambo matano. Jambo la kwanza ni ya tauhid, upweke na ukubwa wa Allah, uumbaji wa Allah, uwezo wa Allah, ukubwa wa Allah, ule ufanyaji wa Allah unazungumzwa sana katika sura za Makka. Jambo la pili ni arrisala, ni ujumbe wa Nabii Muhammad kwamba yeye katumwa, hakujitangaza tu kwamba mimi nabii, bali kuna aya mbalimbali Mwenyezi Mungu zinamwashiria kwamba kamtuma mtume wake, kamchagua. Jambo la tatu ni qisasul anbiya, ni visa vya mitume mbalimbali ambao Allah amewaleta, lengo lake mambo mawili. Kwanza, kumliwaza mtume wake asije kaona watu wanampinga akapata kuvunjika moyo, bali aone kwamba kupingwa ni sunna ya mitume wote. Anaoneshwa kina Nuhu huko wamepingwa, kina Ibrahim, kina Luti, kina Hudi, kina Swale, wote wamepata upinzani. Alafu jambo la pili ni kwa ajili ya kuwapa indhari wafuasi wake. Ikiwa nyinyi mtampinga Muhammad, angalieni wale waliompinga Lut mwisho wake ilikuwa nini, waliompinga Nuhu mwisho wake ilikuwa nini, waliompinga Musa mwisho wake ilikuwa nini, ili na nyinyi mkifanya mchezo zitakuja adhabu za Mwenyezi Mungu kama alizopata wenzenu. Jambo la nne ni maadi. Maadi ni habari zinazohusiana na kukata roho, habari za kaburini, habari za kufufuliwa, habari za uwanja ule wa hisab mahshar, habari za peponi, habari za motoni, zinazungumzwa ndani ya sura za Qur'an, ndani ya Qur'ani ya Makka. Na jambo la mwisho ya tahammulu shadaid fi sabilillah, ni watu kufanya subra na uvumilivu katika kuifanya kazi ya dawa, kazi ambayo si lele mama, inahitaji subra na uvumilivu wa hali ya juu, la sivyo unaacha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata zile aya 7 za mwanzo, aya ya mwisho katika zile 7 ambao walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako usubirie, kwa sababu yatakukuta madhila mengi, lakini ufanye subra na uendelee kufanya kazi. Sasa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendelea na amali mbili hizi, dawa na taalimu, kwa muda wa miaka 10 mfululizo. Allah hajashusha amri yoyote. Mwishoni mwa mwaka wa 10 ndio Allah akashusha sala, lakini swala haijakamilika Maka, swala imekamilika Madina, kwa sababu adhana haijapatikana Maka, adhana ilikuweko Madina, kuonesha kwamba miaka 13 yote ya Maka ilikuwa ni watu kujengwa yakini. Ndio maana Mtume anasema awwalu salahi hadhihi al-umma bil yaqini wazuhud, jambo la kwanza la kuwatengeneza watu ni kutengeneza yakini zao na kuipa nyongo dunia. Yakini ni nini? Yakini ni ile imani ambayo haina shaka ndani yake, imani iliyokamilika. Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minun, hakika si jingine waumini, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao wamemwamini Allah na mjumbe wake, thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na shaka yoyote, kwa maana hawakurudi nyuma, walikuwa wako imara. Halafu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wakajitolea kwa mali zao na nafsi zao katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, hao ndio wa kweli katika imani yao. Kwa nini imekuja hivyo?
Walikuja Waarabu kumwambia Mtume, sisi waumini. Qalatil a'rabu amanna. Mwenyezi Mungu walikuja mabidui wakamwambia Mtume, sisi waumini. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril akamwambia, kul lam tu'minu walakin qulu aslamna, waambie kwamba nyinyi hamjaamini lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulul imani fi qulubikum, kamwe bado haijaingia imani ndani ya nyoyo zenu. Wamesilimu lakini hawakufanya ile juhudi ya kuingiza imani, matokeo yake yamebakia kwa Waislamu tu. Ikifanyika juhudi ndio inapatikana kuumini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapoeleza waumini, nyuma yake kuna juhudi nyuma, yani kuna juhudi inatakiwa ifanywe ndio mtu anafikia grade ya kuwa muumini. Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal aya za mwisho mwisho, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, wahajaru, na wakafanya hijra wakahama, wajahadu, na wakafanya da'wa, walladhina wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru, na wale ambao wamefanya iwa. Iwa ni kutoa huduma za jamii, kuwapa watu chakula, mavazi, mahema, usafiri, mengineyo. Halafu wanasaru, na wakainusuru dini ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kweli. Hawa wenye sifa hizi mbili hizi, wanafanya hijra na wanafanya nusra, hawa ndio waumini wa kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hawa wana msamaha wa Mwenyezi Mungu na wataruzukiwa riziki njema. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kazi ya dawa ndio sababu ya kuhuika dini. Inapoachika kazi ya dawa kwa utaratibu wake, dini inakufa ndani ya maisha ya watu. Ushahidi wa hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Nabii Muhammad, kipindi wanapishana na Nabii Isa Yesu, ni kwamba wamepishana kwa muda wa miaka 600. Anakuja Nabii Muhammad kwa sababu hapo imeachika dawa, Mwenyezi Mungu hatangazwi, hahubiriwi. Matokeo yake Allah kasahauliwa na dini yake ikasahauliwa. Mtume amekuta dini ni ngeni, pamoja na manabii 124,000 wote walikuja kuhubiri Uislamu, lakini mtume amekuta Uislamu ushasahauliwa duniani. Kwa sababu gani? Dawa imeachika. Amekuta ndani ya Alkaaba, nyumba kongwe, nyumba ambayo anaabudiwa Allah peke yake, amekuta ndani ya Alkaaba, mtume amekuta kuna masanamu 360 yanaabudiwa badala ya Allah. Amekuta mtume mazingira kwamba watu wanafanya tawafu wakiwa uchi, wanaizunguka ile Alkaaba wakiwa uchi, wanaume mchana, wanawake usiku. Hiyo ndio hali aliyokuta mtume. Uislamu ulikuwa haupo tena. Ndio maana mtume anasema bada alislamu gharib wa sayaudu gharibu kama bada fatuba lilghuraba. Umeanza Uislamu ukiwa ni mgeni, mtume ameanza nao Uislamu ni mgeni duniani, haujulikani kwa sababu dawa iliachika katikati hapo. Halafu mtume akautangaza ukajulikana, anasema wasayaudu gharibu kama bada, utarejea tena mgeni kama ulivyoanza, kwa sababu watu watakapoacha dawa Uislamu utasahauliwa duniani, watarudia kuishi maisha ya kijahilia. Sasa ina maana dawa ndiyo nyenzo ya kuufanya Uislamu uwe hai. Dawa ikiachika, ndugu zangu, Uislamu unaondoka kidogo kidogo ndani ya maisha ya watu. Watu wanabakia na majina ya Kiislamu, lakini Uislamu haupo. Ndugu zangu, mfano wa hii dini yetu dawa ni sawa sawa na shamba na juhudi ya shamba. Kama una shamba halafu juhudi ya shamba hakuna, hili shamba linageuka kuwa pori. Na hivyo hivyo dini, kama juhudi ya dini haifanywi, matokeo yake dini inaondoka ndani ya maisha ya watu, pamoja na watu watajiona kwamba sisi tunayo dini, kwa sababu dini sio sura, dini sio rangi, sio taifa, dini ni sifa. Haya masifa yakiachika juhudi, sifa zinaondoka. Sifa ya subra, sifa ya uaminifu, sifa ya upendo, sifa ya huruma, sifa ya ukweli. Hizi sifa hizi ndio sifa za dini. Kama hunazo sifa hizi, usijione, usijihesabu una dini. Dini itakuwa hamna, una jina tu la dini, lakini sifa hizi kama hazipo ndani ya maisha ya watu, watu hawana dini. Kwa hiyo ndugu zangu, dini bila juhudi ya dini ni sawa sana kusema dini hakuna. Na hayo Mtume sala salam anathibitisha, anasema idha tabayatum bil'ina. Hadithi hii kapokea Ibn Umar, anasema amemsikia Mtume anasema idha tabayatum bil'ina, yani idha wajjahtum himamakum fil bai'i washira, mtakapoelekeza juhudi zenu nyinyi Waislamu kwenye kuuza na kununua, wa akhadhtum adhnab albaqar, na mkashughulika na mifugo, waraditum bizari, na mkaridhika na kilimo, wataraktumul jihada, na mkaacha kufanya bidii na juhudi katika dini, sallatallahu alaikum dhulla, Mwenyezi Mungu atakutusheni udhalili, kwa maana udhalili utakuwa juu ya vichwa vyenu, mtakuwa madhaifu nyinyi. La yanzi'uhu, Allah hatauvua udhalili huo, mtabaki nao nyinyi, hata tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporejea kwenye dini yenu. Angalia hadithi ilivyoanza, imeanza mtakapoacha juhudi ya dini, lakini mwisho inamalizia kwamba solution yake mtakaporejea kwenye dini yenu, kwa maana dini yenu ni pamoja na juhudi ya dini. Mkiacha juhudi ya dini, Uislamu utaondoka ndani ya maisha yenu, pamoja na majina ya Kiislamu mtakuwa nayo, lakini Uislamu utakuwa haupo. Vile vile kuonesha kwamba udhalili huu unapatikana baada ya watu kuacha juhudi ya dini. Mtume sala salama alikuwa anatabiri, alikuwa anazungumza mambo yatakayokuja baadaye. Alikuwa anazungumza, anasema katika hadithi, yushak an tadaa lakumul umam kama tadaa al-akilatu ila qis'atiha. Qala qailun aw min qillatina ya rasul Allah hinaidhin? Qala la bal antum kathirun walakinnakum ghutha'u ka ghuthai saili wala yanzi'anna min qulubi aduwwikum almahaba wala yukdhifanna fi qulubikum alwahan. Qalu wama alwahan ya rasul Allah? Qala hubbu dunya wa karahiyatu almaut. Mtume anasema yushak an tadaa lakum alumam, hivi punde tu, hivi karibuni tu mataifa yataanza kukusanyana kwa ajili ya kukuja kupigeni vita nyinyi, kuwaueni nyinyi Waislamu, kama vile wanavyokusanyana watu kuja kula karamu yao. Kwa sababu likawashangaza hilo. Qala qailu, akasema msemaji, awa min qillatina ya Rasulullah hinaidhin, hivi ni kwa sababu ya uhaba wetu sisi Waislamu tuko wachache wakati huo duniani, mpaka mataifa wanaitana kuja kuwaua Waislamu. Qala la, Mtume akasema hapana, bal antum kathirun, bali nyinyi Waislamu mtakuwa wengi, walakinnakum ghuthau ka ghuthai saili, lakini wingi wenu utakuwa kama wingi wa povu. Wingi wenu utakuwa kama wingi wa povu, maana madhalili. Halafu akaendelea kusema wala yanzi'anna min qulubi aduwikum almahaba, Mwenyezi Mungu atavua katika nyoyo za maadui zenu, nyoyo za makafiri, Allah atavua woga, kwa sababu Allah ameweka woga kwa makafiri kuwaogopa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, nyinyi Waislamu mnatisha zaidi kwa makafiri kuliko makafiri wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo Allah atavua woga, mshakuwa madhalili sasa. Mwenyezi Mungu ataondosha woga, hatakuogopeni tena. Isitoshe, wala yukdhifanna fi qulubikum alwahan, Mwenyezi Mungu atasokomeza ndani ya nyoyo zenu nyinyi Waislamu kitu kinachoitwa wahan. Qalu wa mal wahan ya Rasulullah, masahaba akauliza wahani ndio nini ewe mjumbe wa Allah? Qala, mtume akasema hubu dunya wa karahiyatul maut, ni mapenzi ya dunia na kuchukia kifo. Nyinyi mtakuwa mnaipenda sana dunia, nyinyi Waislamu mtakuwa mnapenda sana dunia yenu na mnachukia kufa. Mapenzi ya dunia ni nini? Shamba lako, duka lako, mke wako, nyumba yako, uje ile mazingira yako ya nyumbani, hiyo ndio dunia. Sasa mnakuwa kila mmoja anapenda hivyo, lakini hana muda wa kutoa kwa ajili ya dini. Kila mmoja yuko busy na dunia yake, ameshughulishwa ni dunia, hana nafasi hata kidogo kwa ajili ya dini. Dini ya Allah inapotea, inaondoka ndani ya maisha ya watu, yeye hana habari kabisa, anashughulikia duka lake, shamba lake, ofisi yake, kila kitu kinachoenda nini. Halafu mnachukia kufa. Kwa nini mnachukia kufa? Anayechukia kufa ni yule ambaye hajawekeza chochote kwa Allah, kama vile Mayahudi. Mayahudi wanaogopa kufa, wanataka waishi miaka 1000, 2000, 3000. Kwa sababu gani? Hawajawekeza chochote kwa Allah. Sasa masahaba radhiallahu anhu walikuwa wanapenda kufa kwa sababu gani? Yote ya kwao waliviwekeza kwa ajili ya Allah, mali yao, nafsi yao, wakati wao wote waliutumia kwa ajili ya Allah. Sasa kila mmoja alikuwa anapenda kufa, akatumia vile vya kwake. Sasa sisi tumewekeza kwenye dunia, hatupendi kufa kwa sababu hatujawekeza chochote. Ndugu zangu, kutokana na hayo, kwa kuacha juhudi ya dini, leo udhalili huu umetupata. Katika zama hizi tulizonazo sisi, Waislamu wako wengi, Waislamu wana elimu kubwa, Waislamu wana mali nyingi, Waislamu wana facility zote wanazo, lakini hakuna zama ambazo Waislamu wamedhalilika, wamekuwa madhalili kama zama zetu hizi. Tatizo ni nini? Kwa sababu tumeacha ile dawa, tumeacha dawa. Dawa ndio inatufanya sisi kuwa madhubuti, kwa sababu ikifanyika dawa tunapata nusra na msaada wa Allah. Ikiachika dawa, nusra na msaada wa Allah unaondoka. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum, enyi watu ambao mmeamini, mkinusuru dini ya Allah na yeye Allah atakunusuruni. Na Allah akishakunusuruni, kama anavyosema mwenyewe, in yansurukumullah fala ghaliba lakum, Allah akikunusuruni hakuna yoyote atakayekushindeni. Wa in yakhdhulukum, na kama Allah atakuacheni asikunusuruni, faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, nani katika au atakayekunusuruni baada yake? Kama Allah akiacha kukunusuruni, mtanusuruna nani tena?
Kwa nusra ya Allah ameiweka katika kuinusuru dini yake. Kuinusuru dini yake, ndugu zangu, ni kumtangaza Allah, ni kufanya taalim wa taaluma, kufundisha na kufundisha na kujifunza na kufundisha. Sasa ndugu zangu, leo Waislamu jambo hili wamelipuuza. Ndio maana leo Waislamu ambao wanatakiwa wawe watawala wa dunia hii, leo Waislamu ndio wamekuwa watawaliwa. Waislamu ndio waliopaswa wachukue kodi kwa makafiri, leo Waislamu ndio wanachukua kodi, wanalipa kodi kwa makafiri. Ndugu zangu, kwa ajili hiyo leo udhalili huu tulionao hautaondoka mpaka turudi katika dawa, kwa sababu dawa ndio inayoleta ile heshima na yale masifa ya Kiislamu yanadhihiri baada ya kufanyika dawa. Ikiachika dawa, yale masifa yote yanaondoka. Na leo ndio unaona uaminifu umeondoka, ule uchamungu umeondoka, ile subra umeondoka, ule upendo umeondoka, yani zile masifa, ule ukweli umeondoka, yani masifa yote yameondoka, muamala umeharibika, muashara umeharibika, akhlaq zimeharibika. Vyote hivyo hayo ni matunda baada ya kufanyika juhudi ya dini. Kama Allah anasema, alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Alladhina jahadu, wale ambao watafanya bidii na juhudi, fina, yani jahadu sio kila juhudi ndugu zangu, ni juhudi ambayo ameifanya Mtume na akafundisha masahaba zake. Hiyo ndio juhudi inayokusudiwa. Fina ay khalisan lillah, hiyo juhudi ya Bwana Mtume ifanyike kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Itakapofanyika juhudi namna hiyo, Allah asema la nahdiyannahum subulana, hao tutawaongoza katika njia zetu. Yani zile milango ya hidayah yote Allah ataifungua. Halafu ikishafunguka milango hiyo, Mwenyezi Mungu asema wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema. Yani sisi tutakuwa pamoja na ile maiyatullah itakuwa pamoja na sisi. Sasa lakini ikiachika ndugu zangu dawa katika utaratibu wa Bwana Mtume, ile maiyatullah nayo inaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, nusra na msaada wa Allah alioahidi umo ndani ya kuinusuru dini yake, na sisi leo tumeiacha. Ndugu zangu, Allah ametupa jukumu sisi, kama anavyosema kumalizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha. Allah amekupeni jukumu la dini lile lile ambalo alimuhusia Nuhu, walladhi auhaina ilaika, na jukumu ambalo mmekupa wahi we Muhammad, mmekufunulia Muhammad jukumu hilo ufanye. Wama wasaina bihi Ibrahim, na jukumu ambalo nilimuhusia Ibrahim, wa Musa wa Isa, na Musa na Isa, an aqimu din, kwamba muisimamishe dini hii. Dini nataka isimame. Sasa haiwezi kusimama yenyewe dini hii, dini haiwezi kusimama yenyewe mpaka wapatikane vidume wa kuisimamisha. Na Allah amewachagua nyinyi Waislamu, Allah amekuchagueni kwa msimamie taratibu ya dunia. Masahaba aliposimama imara juu ya kazi hii ya dawa, Allah aliwatawalisha dunia nzima, ilikuwa chini yao, hakuna aliyefurukuta, hakuna aliyethubutu kuwaonyesha kidole. Lakini leo Waislamu baada ya kuiacha juhudi hii, ndugu zangu, leo Waislamu kwanza, hali ya dunia imebadilika. Duniani leo kuna watu bilioni 8, bilioni 6 wote si Waislamu, bilioni 6 wote si Waislamu, bilioni 2 tu ndio Waislamu. Na hawa Waislamu bilioni 2, 90% wako nje ya msikiti, hawana habari ya Mwenyezi Mungu, hawana habari ya amri zote ya Mwenyezi Mungu, wamebakia tu wana majina yao ya Kiislamu. Sasa ndugu zangu, katika hali kama hii, na Allah kashafunga pazia la mitume, anatuangalia sisi tunafanya juhudi gani. Hawa waliokuwa si Waislamu wote Allah anataka wafanye juhudi waje katika Uislamu, na hawa Waislamu waliokuwa Waislamu majina wanataka wafanye juhudi waje Uislamu kamili. Hasa nani atafanya juhudi hiyo? Kila mmoja yuko kabaki nyumbani kwake, kabaki msikitini kwake, kabaki ofisini kwake, hana habari, hana fikra juu ya umma. Allah asema katika Mtume sala salam asema, man la yarham la yurham, yule ambaye hana huruma naye hahurumiwi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni wakazi wa ardhini, mtahurumiwa na yule aliyeko mbinguni. Sasa ndugu zangu, leo watu wanakufa hawana dini, wanakufa wanakwenda motoni, na hawa wanadamu wote ni iyalullah, ni familia ya Allah. Allah anaipenda familia yake. Mwenyezi Mungu ana huruma sana, yeye ni arhamur rahimin, yeye ndiye mwenye huruma kuliko wote. Ndio maana hata Firauni pamoja na ushenzi wake Allah akamtuma Musa na Harun, nendeni akamwambia nendeni kazungumze naye maneno laini, kuonesha Allah anapenda sana huruma. Na huyu Firauni kama angekubali dawa ya Musa, Allah angemsamehe pamoja na makosa yake kufanya Mungu, Allah angemsamehe akamuingiza peponi, lakini kaleta ujeuri, ndio Allah akamghadhibikia, akamwangamiza. Ndugu zangu, Allah anapenda huruma. Mwenyezi Mungu anapenda huruma, yeye ni arhamur rahimin, na mtume wake Muhammad ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Hasa na sisi umma huu tumeomba tuwe na huruma juu ya umma. Sasa huruma, ndugu zangu, huruma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaendelea kupitia kazi yake. Hii kazi ya dawa ndio imebeba ndani yake huruma ya Allah. Ile huruma ya Allah iko ndani ya kazi hii. Sasa ikiachika, maana yake watu hawatakuwa Waislamu, na kama hawatakuwa Waislamu, zile huruma nyingi, ile rehema nyingi za Allah zilizoko akhera watakosa, kwa sababu Allah kaomba rehema 100.
Toka dunia imeanza mpaka itakwisha, katuletea rehema moja tu ndio tunatumia viumbe wote. Kuna rehema 99 ziko peponi. Sasa hizo watapata waumini tu peke yao. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anataka hawa hizi huruma yake zienee kwa watu wote, kwa sababu yeye rehema zake zimeenea kila sahali, lakini kuna sababu ameweka kwamba hawa watu watakuja katika Uislamu ikiwa dawa itafanyika sawa sawa. Masahaba alipofanya dawa sawa sawa, ilikuja 75% ya dunia yote katika mamlaka ya Kiislamu. Lakini kwa kuachika dawa leo, asilimia kubwa leo wako nje ya Uislamu. Sasa nani atawaleta? Hakuna njia yoyote, hakuna njia yoyote itakayotumika kuleta watu katika Uislamu isipokuwa ni dawa. Ikiachika dawa, ndugu zangu, ndio hali. Nabii Musa kwa kuondoka siku 40 tukawaacha Bani Israeli, amekuja tayari washatengeneza ndama. Sasa Musa ndiye alikuwa dai madhubuti. Ndio maana mpaka leo Mwenyezi Mungu anambia inna ma ya rabbi sayahdini, mimi niko na Allah ataniongoza. Yeye akajitaja peke yake. Lakini Nabii Muhammad alipokuwa pangoni na Abubakar, walipokuja makafiri, Abubakar anambia Rasulullah, hao jamaa kiangalia kwenye miguu yao tu watatuona. Anambia ya Abubakar, ma baluka bithnaini thalithuhum Allah. Una wasiwasi gani Abubakar? Watu wawili ambao watatuona Allah, kwa sababu inna Allaha ma'ana, Allah yuko pamoja na sisi, kwa sababu Abubakar ni dai na mtume ni dai, walinganiaji wote. Musa kule dai alikuwa peke yake, ndio anasema inna ma'i ya rabbi sayahdini, mimi niko na Allah ataniongoza, kwa sababu dai Allah yuko pamoja na dai. Sasa Allah sisi wote ametuchagua kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa kumalizia, Nabii Musa alitoa wahi na Mwenyezi Mungu ambaye, ya Musa, inna fi ummati Muhammad rijal yamshuna fi kulli sharafin wa wadin yad'una an-nasa ala an yashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fajazauhum kajazaul anbiya. E Musa, hakika ndani ya umati Muhammad kuna vidume. Vidume hivi kazi yao yamshun, wanatembea fi kulli sharafin wa wadi, kila ardhi iliyonyanyuka na sehemu iliyo sawa tambarare. Wafanya nini? Yaduuna an-nas, kazi yao kubwa wanawaita watu ala yashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kazi yao kubwa wanawaita watu washuhudie kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Mwenyezi Mungu anasema fajazauhum kajazaul anbiya, malipo yao hawa vidume hivi nitawalipa kama ninavyowalipa mitume. Vidume hivi wanakusudiwa ni sisi. Sasa ndugu zangu, maulama ndio warithi wa kazi hii, ndio warithi wa mitume. Wao ndio watakiwa wasimame imara, halafu kuongoza umma katika jambo hili. Sasa leo maulama kila mmoja kabaki na darasa yake, kabaki na mihrabu yake. Umma uko nje hatuna, ila kila imamu karidhika na watu wake 20 30 wanakuja msikitini. Hawa walioko nje ya msikitini nani atafanya fikira yao? Nani atawafikiria hawa walete msikitini? Sasa lazima hii kazi ni kazi ya maulama. Hii ni kazi yao. Hawa wanaofanya kuwasaidia tu, lakini hii ni kazi ya maulama. Mufti wa BAKWATA kule, Sheikh wetu mzee Sheikh Abubakar Zuberi alikuwa katika jitima ile, alikuwa anatuambia nyinyi ni wasaidizi wangu. Hii kazi mnaofanya nyinyi ni kazi yangu mimi, lakini kwa sababu siwezi kuzunguka sehemu zote, nyinyi mnamsaidia kwa vile nyinyi watu wangu wa karibu sana, atuambia. Kwa sababu gani? Hii kazi ndugu zangu ni kazi ya maulama. Sasa kwa ajili hiyo ndugu zangu, wale maulama wawe tayari kuonyesha njia na watu wa umma uko tayari. Umma uko tayari kukubali hili jambo, lakini sasa wanaangalia maimamu wao, wanaangalia mashehe wao. Kama mashehe wako mstari wa mbele, inshallah hii kazi itakuja ndani ya kila mmoja, katika kila nyumba kutakuwa na amali zinafanyika. Kwa ajili hiyo inshallah, mazungumzo sitaki yako ya mengi kwa sababu muda wenyewe ni mchache niliopewa, Kwa vile inshallah haya toshe, siku nyingine tutapata fursa ya kuja kuongea zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie katika kusikia na